Ni mwendelezo wa ripoti mbalimbali kupitia Uhondo Online TV. Januari 29 mwaka 2023, serikali kupitia Baraza la Elimu Tanzania NECTA lilitangaza matokeo ya mtihani wa kidato cha 4 kwa mwaka 2022. Baadhi ya watu wamekuwa na maoni tofauti kuhusiana na kutotangazwa shule ambazo zimeongoza kwa maana ya 10 bora, shule ambazo zimefanya vibaya kwa maana ya shule 10 ambazo hazijakuwa na matokeo mazuri, pamoja na wanafunzi 10 bora ya kitaifa. Miongoni mwa waliotoa maoni ni mbunge wa viti maalumu Nusrat Hanje ambaye amezungumza siku ya leo juu ya suala hilo.
Naitwa Nusrat Hanje, ni mbunge wa viti maalum wa mkoa wa Singida, lakini pia ni mwalimu, lakini pia ni sehemu ya Watanzania kama mwakilishi wa Watanzania ambao nawakilisha kwenye Bunge la Jamhuri ya Muungano, lakini pia ni sehemu katika sehemu kubwa ya jamii ya Watanzania. Lakini pia ni mhitimu wa shule zetu za kawaida za Tanzania, kwa sababu nimesoma shule ya wazazi, ambayo shule ya O-level, shule ambayo ilijengwa kwa nguvu kazi ya wazazi ambao walijenga boma, baadaye serikali ikaendeleza ikawa shule. Ilianza bila hostel wala bila boarding na baadaye ikawa. Kwa hiyo na mimi nimepitia kwenye mfumo wa shule zetu za kawaida kabisa. Sasa labda ninachotaka kuzungumza kuhusiana na matokeo ya Form 4 ambayo yametangazwa jana, ambayo kimsingi NECTA wamechambua somo moja moja, lakini pia wameondoa mambo makubwa ambayo yamefanyika. Wameondoa mfumo wa ranking, mfumo wa upangaji wa shule 10 bora na shule 10 dhaifu, lakini na utaratibu wa kupanga mwanafunzi bora kitaifa na nini. Kwa hiyo kwangu mimi kama kijana wa Tanzania ambaye nimepitia kwenye mfumo wa shule za serikali, mimi kwangu naona ni sahihi kuondoa ranking, kwa sababu kilichokuwa kinafanyika ilikuwa sio halisi kwenye kupanga, kwa sababu ukiangalia listi ya shule 10 dhaifu zote zilikuwa za serikali, na kwa nia njema tu ni kama vile mechi ilikuwa inaanza wakati tayari ni 2-0. Kwa hiyo au unalinganisha kati ya apple na orange. Unalinganisha vitu viwili ambavyo kimsingi watu wanaofahamu namna bora ya ulinganishaji, unatakiwa ulinganishe vitu ambavyo vinafanana. Ili sasa uangalie ulinganishe kati ya apple na apple, ili uangalie apple hili kwenye sifa zile za apple bora, ili ni bora kwenye sifa 1 2 3 za apple, au kama ni orange, orange kwa orange, na orange ili liwe zuri, chungwa liwe vipi vipi. Kwa hiyo ni kama vile walikuwa wanalinganisha vitu viwili tofauti. Na mimi mwenyewe ni miongoni mwa ambao nilipimwa kwenye mfumo wakati namaliza form 4, nilipimwa katika mfumo ambao na sisi, kwa sababu mimi nimesoma shule ambayo tulikuwa tunafanya alternative to practical, hakukuwa hata na maabara. Kwa hiyo physics, biology, chemistry tumefanya alternative to practical. Wakati matokeo yanatoka tumewekwa kwenye ranking sawa, upimaji sawa na shule ambazo wana maabara, wana vifaa vya maabara, wana walimu wazuri wa masomo hayo na nini, na sisi tuko, inawezekana ni miongoni mwa shule ambazo zilikuwa za mwisho kabisa. Kwa hiyo mazingira ya upimaji hayakuwa sawa. Lakini mimi kwangu hiyo sio sababu pekee ya kufanya nione ni sahihi kuondoa utaratibu wa kupanga shule kwa ubora na udhaifu. Jambo lingine ambalo nimefanya ni unge mkono ni kwa sababu kulikuwa kuna mazingira ya wizi wa mitihani na cheating kwenye mitihani, ambazo hata wakati mwingine walimu wanaweza kuonekana wanawasaidia wanafunzi mitihani ili wafanye vizuri, kwa sababu mitihani ilikuwa ni kama kufa na kupona. It's a matter of life and death. Kiasi kwamba hata mtoto siku hiyo akawa anaumwa hajaenda kufanya mtihani kwa sababu zozote zile, aidha ugonjwa au sababu nyingine, anaonekana anaona kama amefeli maisha, wakati kumbe kuna namna ambavyo anaweza akaja kufanya vizuri kwenye kitu kingine, au ukajitahidi kusoma, ukajitahidi kweli, ukatafuta maarifa na nini, lakini ukaja kufanya mtihani na ukaonekana hujapata division 1, umepata labda 4, hujaendelea form 5, ukaona kama ndio mwisho wa maisha. Wakati ule mtihani umefanyika siku moja na matokeo yake yametoka ya ule mtihani uliofanyika siku moja, wewe umekaa shuleni miaka 4. Kwa hiyo sio halisi sana. Ni vizuri kupima kwa sababu inatusaidia kufanya tathmini ya tumefikia nini. Lakini kitu kingine ambacho kimefanya niunge mkono kuondoa ranking ni kwa sababu Watoto wetu, na kwa sababu na mimi nimefundisha, ilikuwa ni kuanzia Januari mpaka Oktoba wana solve past papers. Yaani ni kukimbizana tu, hatujielekeze zaidi kwenye kujenga maarifa, kufanya watoto wapate waelimike, tunawakimbiza wafaulu. Kwa sababu past papers maana yake ilikuwa inaaminika kwamba NECTA wameacha kutunga mtihani. Kwa hiyo wanachokifanya ni kuchomoa maswali. Kwa hiyo tunaanza kusolve miaka 10 iliyopita au miaka 15 iliyopita, papers za miaka 15 iliyopita. Tutasolve. Mwalimu anajaribu kuotea maswali ambayo yatakuja kwenye mtihani. Vitabu vya uchambuzi vinakuja, almaarufu mnakumbuka ilikuwa ni Nyambari Nyangwine, sijui sasa hivi wana vitabu gani, lakini ilikuwa ni uchambuzi. Kwa hiyo mtu asomi kitabu, anasoma, anajaribu kusolve pale, atasoma hizo major events, sijui yani kuna vitu sio maarifa, tunakimbizana na ufaulu. Yani tunataka tu tufaulu. Lakini pia kitu kingine, mfumo ulikuwa ni ubaguzi hata kwa watoto, kwa sababu tunajua Mungu ameumba watoto ama wahitimu watainiwa kwa uwezo tofauti, kwa sababu binadamu tofauti, ndio maana hata fingerprints zetu hazifanani. Kwa hiyo inawezekana wewe uwezo wako ukawa ni mzuri kwenye kitu hiko, mimi ni mzuri kwenye kitu kingine. Lakini utaratibu wa hata wa upimaji wenyewe umejielekeza kwenye kufanya comparison, kulinganisha kati ya mwanafunzi na mwanafunzi. Mimi nafikiri ni busara zaidi kulinganisha kati ya mwanafunzi na malengo ya utoaji wa elimu, ambao mimi naona malengo ya utoaji wa elimu ni kupata Mtanzania aliyeelimika. Kwa hiyo ilikuwa ni tunaenda tofauti kabisa. Ni miongoni mwa sababu nyingine ambazo zimefanya nione ni sahihi kuondoa mfumo wa upangaji wa shule bora na shule dhaifu na wanafunzi bora na wanafunzi dhaifu, ni kwa sababu tunajua shule za private zipo ambazo kuna ubaguzi, kwa sababu kama mtoto anatakiwa awe kwenye standard ambayo itapandisha performance ya shule. Kuna shule nyingine ambazo hata mtoto, hata mzazi akiwa na uwezo wa kulipia ada ya hiyo shule, bado atatakiwa ahame hiyo shule kwa sababu anaonekana na uwezo mdogo wa kitaaluma. Kwa hiyo inaweza kusababisha shule ikashuka kwenye ranking. Kwa sababu kama una watoto 10 ambao hawana uwezo wa kupata division 2 wala division 1, maana utasababisha shule ipate division 3, wakati shule kikawaida tumezoea kwamba shule hii tunataka tuwe tuna division 1 na 2. Kwa hiyo ni ubaguzi, kwa sababu kama mimi mtoto anaipenda hiyo shule na anataka asome pale, lakini anaonekana ana uwezo mdogo mpaka inabidi ahamishwe shule kwa sababu anaonekana atashusha shule, afu mtoto akajua kwamba kiwango chake kinaonekana anaweza kaishusha shule. Hiyo inamfanya pia aone kwamba hakuna fairness. Lakini kuna masuala ya wizi wa mitihani na udanganyifu, kwamba mzazi, mwanafunzi yuko tayari, mwalimu yuko tayari kupambana vyovyote vile ili apate matokeo mazuri, kwa sababu mitihani ni kama kufa na kupona, kwamba tunatakiwa tu perform, yani shule watoto wafaulu, kwa kifaulu tunapata credit, haijalishi wamefauluje. Lakini kama tunajipima kwa utaratibu mwingine. Lakini labda sasa serikali iangalie namna ya kufanya kwenye ujipimaji. Kama tunataka tumeondoa ranking, lakini pia sio solution ya kuboresha mfumo wa elimu au kuboresha matokeo kwenye nchi yetu. Kwa hiyo sasa serikali iangalie pia namna ya upimaji, kwa sababu tunajua kuna zile continuous assessment ambazo hata tujui waga zinatumiwa kufanya nini, kwa sababu kama mnampima mtoto kwa matokeo ya siku ile moja na mnakuja kutoa matokeo baadaye huko kwamba mmesahisha somo hilo kwenye mtihani uliofanyika wa kitaifa siku moja, ile mitihani na continuous assessment zinazozifanya zinazohusiana na masuala ya tabia njema, heshima, maadili na vitu kama hivyo, na yale matokeo yake ya mitihani midogo midogo ya ndani pia sio sehemu ya nani. Kwa hiyo tuangalie na hizo, nafikiri ziingie kazini, uanze kuziangalia katika upimaji, kwa sababu tunataka tupate kitu ambacho malengo tuliojiwekea yametimia. Ujipimaji uwe huko na upimaji uwe kwenye utaratibu huo. Otherwise tutakuwa tunafanya ranking kwenye vitu ambavyo sio halisi, tutakuwa tunajidanganya wenyewe. Lakini labda niseme nini ambacho tunaweza tukafanya, kwa sababu hatuwezi kusema kwamba ni kitu ambacho ni bora sana na ndo tuache hivyo hivyo kwamba tumeondoa ranking. No, nafikiri serikali iwe imeweka nukta kwenye ranking, imeweka koma kwenye ranking kwa sasa hivi, ili tufanye mambo mawili. Jambo la kwanza, mazingira ya utoaji wa elimu Tanzania kwenye shule za serikali yarekebishwe kama tunataka tuende kwenye ushindani na shule za binafsi. Tupeleke walimu wa kutosha, turekebishe, tupeleke vitabu, tuweke madarasa, uwiano wa mwalimu na mwanafunzi. Kuna vitu vya kufanya kurekebisha mfumo wetu wa utoaji elimu ili kama tunataka tuende kucompete na private schools. Lakini kama tuna jambo lingine ambalo tunaweza tukalifanya, Tunaweza tukaweka utaratibu wa kufanya ranking shule za serikali peke yao na shule za binafsi peke yao, ili tuone, ili serikali na yenyewe iwe inajifanyia tathmini imesogea kiasi gani, na private sectors na wao wanafanya tathmini wamesogea kiasi gani, kwa sababu tunataka Watanzania walio bora, walioelimika, wenye maarifa, wenye ujuzi na wenye kuleta mchango positive kwenye taifa. Ndio malengo ya elimu kwenye uhalisia. Lakini kinachofanyika sasa hivi ndio hicho ambacho mnaona ni kama tunaenda tu tumalize na nini tu, tumefaulu tu, tumepata division 1, kwa sababu hata inaweza kusababisha frustration kwa mtoto ambaye alikuwa Tanzania 1 na leo mshahara wake ni 400,000, alafu kuna mwingine ambaye alikuwa mwisho darasani na analipwa milioni 10. Unaweza kuona dunia imekuchukia, kumbe formula iko hivyo. Kwa it's more than that. Lakini kitu kingine ambacho tunaweza tukakifanya kwenye mfumo wetu wa elimu, tuweke malengo ya utoaji wa elimu, kwa sababu mimi naona elimu inapaswa iwe huduma, sio biashara. Serikali sasa ione namna kuanzia kutoka leo labda kwenda 20 years, ione namna ambavyo tunaweza tukaweka ruzuku kwenye utoaji wa elimu, ili private sectors kama tunaona ndo the best kwenye kutoa elimu, basi tu subsidize private sectors ili na ni private schools, ili waendeshaji wa shule binafsi huo mfumo ambao ni uwe mfumo ambao ni standardized. Serikali imeweka ruzuku kule ili watoto wapate vitabu, mazingira ya kujifunzia yawe mazuri, walimu wapatikane, watoto wawe na elimu ya nchi kwenye nchi ambayo iwe ni standardized fulani hivi, iwe ni wastani ambao hautofautiani sana kama leo, iwe ni sehemu ya huduma ili watoto wetu wasiwe tofauti sana, kwa sababu sasa hivi ni madaraja makubwa ambayo yapo. Kwa hiyo hapo, kwa sababu tunataka tujenge na nchi ni yetu tu, kama tunaona tunaweza kurudia kwenye mfumo huo basi turudie. Lakini kitu kingine ukienda kwenye nikichambua kwenye upande wa matokeo ya somo kwa somo, masomo 7 ambayo yametolewa, matokeo ambayo wanaweka kwenye zile average ambazo wanaziweka, kuna somo la Kiingereza na Kiswahili, ambao somo la Kiingereza la Kiswahili ndio limeongozwa kwa ufaulu wa asilimia 73.84, lakini la Kiingereza liko chini kabla ya hesabu ambayo ni asilimia 23.82. Hayo ni matokeo ambayo yanatuendelea kutupa sababu za kwa nini tusitumie Kiswahili kama lugha ya kujifunzia na kufundishia. Kwa sababu mimi naamini watoto wetu kama tutumie Kiswahili kwa ufaulu huu, pamoja na kwamba tunajua inawezekana tukatumia Kiswahili na wapo wengine wakafeli kwa sababu uwezo wa uelewa na akili zinatofautiana kwa mwanadamu na mwanadamu, lakini itapungua kiasi kikubwa sana watoto kufeli kwa sababu anasoma kitu kile kile kwa lugha anayoijua. Ni rahisi kukieleza na kukielewa hicho kitu kuliko kung'ang'ania kutumia lugha ambayo tunajua kabisa kwamba ni changamoto kwetu. Na hapa sio lengo langu, sio kwamba tunataka tujifungie sasa kama Tanzania kwamba sasa tunatufundisha watoto ambao hawatojua Kiingereza tunawapeleka wapi duniani, tutakuwa tumejifungia. No. Zipo nchi ambazo wanatumia Kiswahili. Kwa hiyo bado naendelea na hoja ya kwamba tutumie Kiswahili. Tujiwekee muda tu, tutoe materials kama vitabu na vitabu vingine vya kiada na ziada, material ya kufundishia, utaratibu mzima, ili Kiswahili kiwe lugha ya kufundishia na kujifunzia, kwa sababu watoto wetu wa Kantalamba, watoto wetu wa Mbagala Charambe, watoto wetu wa Miyuji huko wanajua hivyo vitu, wanajua upanzi. Kama ni kudissect, sijui, yani kuna vitu ambavyo tutasolve vitu vingi kwa sababu wanakuwa wanasoma kwenye lugha ambayo wanaitumia kila siku. Kwa hiyo matokeo haya pia iwe ni alarm kutuonyesha kwamba tunatakiwa tuendelee kutumia lugha yetu ya Kiswahili kufundishia na kujifunzia.